Ya mjambo tena kwa wale ambao mnatafuta visa, unatafuta kazi, unatafuta, unaenda kufanya mtihani, unataka kufanya mambo ya loto, unataka kupita interview ili uweze kupata contract hiyo ipewe kwako, ama unamwamini Mungu kwa kibali ama bahati nzuri, unataka safari yako iwe na bahati nzuri, unaenda popote unaenda ama lolote unaenda kufanya, unahitaji upate bahati nzuri. Sasa wewe ndio video hii ni yako. Ukiamka asubuhi, chukua chumvi kidogo sana ukaombe nayo, alafu uweke kwa kiatu yako. Unaweza weka sana sana kwa kiatu ya mkono wa kushoto. Nakumbuka nikiwafundisha kwamba mkono wa kushoto umeambatana mali na utajiri na mali ya maisha haya, ufanisi wa maisha haya. Mkono wa kulia unaambatana na uzima, afya nzuri na uzima mrefu, yani maisha marefu na afya nzuri katika maisha yako. Kusiwe na magonjwa, kusiwe na masukosuko ya maumivu, lakini uwe na afya nzuri, alafu pia uishi muda mrefu. Lakini mkono wa kushoto, utajiri na heshima na mali vimeunganishwa na wewe. Sasa ni vizuri ukikosa chumvi ya kutosha, weka tu kwa mguu wa kushoto, alafu uombe Mungu. Kwa wadada nyinyi mnaweza weka kwa pochi lenu, alafu uombe Mungu, tena utavaa na wewe dada utabeba pochi lako ukienda mahali unaenda. Ukishafanya vile, fanya hivyo kila siku. Asubuhi ukienda safari yako unaenda, ukitoka kwa nyumba unafanya hivyo unaenda. Kama leo sasa ni tarehe 1 mwezi wa 7, fanya hivyo mpaka tarehe 7. Mwezi huu wa 7 hautapita kama bahati nzuri haijatokea kwako. Haitapita kama bahati nzuri haijatokea kwako. Katika lolote lile ambalo unalitafuta, yale ambayo unatafuta na kila ambacho unataka kifanyike, bahati nzuri itatokea. Mungu wa mbinguni atakuonekania. Yako mengi yatakayotendeka kwako yatakayosababisha uwe na ushuhuda. Kwa wale ambao wanasema hii ni ushirikina, hii ni ujinga, nashukuru kwa ajili ya maneno hayo. Wengine sisi tunaomba Mungu na ametufanikisha kupitia kwa mbinu ya maombi ya aina hii. Kwa hivyo nataka wewe ndugu, wewe dada unayeamini haya, fanya haya kuanzia leo, fanya kesho, fanya kesho kutwa, namna hiyo utaona yale ambao yatafanyika kwako. Omba tu na chumvi kidogo, weka ndani ya kiatu ama pochi lako kila siku. Bahati nzuri itakuja kwako kabla mwezi huu hujaisha. Kwa kuendelea, fanya kwa siku 7. Utaona kile Mungu atakufanyia. Mungu anaweza tumia chochote kulete mabadiliko maishani mwako ya baraka. Alitumia hata ndege wa kunguru kulisha Eliya, na huyo ndege wakatua anahesabiwa hakuwa msafi, lakini Mungu anatumia chochote kutimiza kusudi lake. Unajua Isaya 55 mstari wa 11, neno lake likitoka haliwezi kurudi bure. Lazima litatimiza kusudi lake, nalo litafanikiwa. Na nimekunenea neno la Mungu ya kwamba nena ukafanya haya kwa jina la Yesu upate kufanikiwa. Mungu akubariki unapotazama video hii, na wale ambao watashiriki kwa kuwarifaa kwa channel hii utaona mabadiliko makubwa. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki. Bwana akupe neema tena, tukutane kwa video ijayo. Thank you so much.